Karibu sana katika Ujasiriamali siku ya leo, msikilizaji ambaye unapenda kufuatilia Almasi TV. Kumbuka kwamba hii hapa ni channel ambayo inajihusisha na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, lakini pia inatoa fursa za masomo kwa watu mbalimbali ambao wanapenda kupiga hatua, hususan kwa masuala ambayo yanahusiana na ujasiriamali. Binafsi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Almasi TV. Kazi yetu kubwa ni kukuletea makala za ujasiriamali, lakini pia nimeweza kukuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimeandika mwenyewe. Nimekuandikia sabuni za magadi, sabuni za miche, sabuni tiba, sabuni za kuogea za aina mbalimbali, mafuta ya mgando, sabuni ya unga pia na bidhaa zingine. Lakini pia ikiwa unahisi kwamba hii channel inaweza ikakusogeza, ni vizuri ukasubscribe ili usipitwe na makala yoyote yale ambayo ninakuwa na upload. Na kumbuka kwamba kila siku tunakuwa na video mpya ambayo inatu challenge nini cha kufanya, hatua ambayo tunapaswa kupiga, fursa mbalimbali, ubunifu mbalimbali kuhusiana na bidhaa nyingi tu. Sasa siku ya leo tuko na sabuni za vipande. Kama unavyoona kuna sabuni za pinki, lakini pia kuna vipande vya blue. Kwa zote hizo ni bidhaa ambazo nazalisha. Kwa kuna wakati pia na share ili kwamba na sisi wengine tuweze kuona ambao tuko mbali, lakini pia si kuona tu, lakini tuchukue hatua, tujifunze, tusishie katika kujifunza, bali tuwe tunazalisha na si kuzalisha tu, tupate tija katika maisha yetu, tuzalishe product, tupeleke sokoni, tuuze, tupate vipato. Sasa ninaanza kwa kukata sabuni kama inavyoonekana. Lakini pia kama utapenda madarasa yetu, kama utapenda huduma yetu yoyote, aidha ya vitabu au ya madarasa, jambo la kufanya ni moja. Utachukua hizi namba za 07 06 75 08 03. Utanitext WhatsApp, nitakupatia utaratibu wa kupata kitabu chako, lakini pia nitakupatia utaratibu wa namna ya kuweza kujiunga na madarasa yetu. 0675 080397. Subscribe ili tujifunze pamoja. Basi tunaendelea na zoezi letu la kukata sabuni zetu za miche. Lakini pia hii miche mwisho wa saa unaweza ukaiacha kama miche, ukaipiga muhuri, ukaifungasha, ukapeleka sokoni. Lakini pia hii miche unaweza ukaamua baada ya kukamilisha kukata miche, ukapiga muhuri, ukakatakata vipande. Baada ya hapo unapeleka sokoni, unafungasha, unaweka katika maboksi kwenye nailoni, kisha unapeleka sokoni bidhaa zako kwa ajili ya kujitafutia soko na wateja. Msikilizaji, ninakualika sana kwenye ujasiriamali. Kumbuka kwamba ujasiriamali ni zaidi ya ajira, kwa sababu unaweza ukaufanya ujasiriamali katika hali isiyokuwa ya kawaida na ukapata matokeo makubwa sana. Sasa nikuelekeze baadhi ya mambo muhimu, na nikushukuru sana wewe msikilizaji ambao umependa kunifuatilia katika chaneli hii ya Almasi TV. Wewe ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo na mimi nitakuwa nakupa madini mengi ambayo yatakusaidia wewe katika uzalishaji wako. Mfano hizi sabuni za miche nazozikata hapa ni sabuni ambazo zinapendwa sana. Sabuni hizi ukitaka kukata, kwanza kabisa kuna video ambayo nilitengeneza nyuma inaonyesha namna ya kukoroga mkorogo. Baada ya kukoroga mkorogo, kuweka viambata vyote na kisha tunamimina kwenye moldi, ile sabuni inaganda. Baada ya kuganda ile sabuni, siku ya pili tunaitoa katika moldi, tunaanza kuikata. Hatua ya kwanza tunapokata, tunatoa slice kama hizi ambazo zinaonekana pembeni hapa. Hizi slice ambazo unachukua unapanda nayo kwenye mezani, kwenye meza, hii inaitwa ni slice ambayo tumeikata katika lile donge kubwa. Donge kubwa ni ile sabuni ambayo tumeigandisha kwa wakati mmoja ikaganda, ni kubwa kama tofali fulani hivi. Sasa hatuwezi kuipandisha kwenye meza juu yote hapa. Japokuwa tunaweza tukafanya maarifa ya kufanya hivyo, lakini ukitaka kutoa kazi ambayo ina ufanisi zaidi, unakata zile slice kwanza kwa vipimo maalum ambayo itakuelekeza. Baada ya hapo unapanda nayo huku juu katika meza na una seti, kuna kitu kama mshipi hapa au waya. Kwa hiyo unaseti ile size ya mche ambao unataka wewe kulingana na kipimo cha mche wako, alafu unaanza kukata. Kwa hiyo kazi yako ni kusukuma donge tu. Ukisukuma donge yenyewe inakata ile size ambayo wewe umefanyia setting. Madonge ni kama haya hapa. Hizi ndo slice. Hizi slice hizi. Yes. Kwa hiyo unachukua moja, unapanda nayo juu ya meza, unasukuma, ukisukuma yenyewe inakata ile size ambayo umepima wewe. Karibu hata wewe ambao unahitaji mashine kama hii hapa pia tunaweza tukakutengenezea vizuri. Lakini kwanza kabla ya mashine, jifunze kwanza kuzalisha sabuni. Jifunze ratio ambazo zinatakiwa, kiasi cha mafuta, kwa sababu sabuni asilimia kubwa inatumia mafuta. Jifunze caustic solution, caustic soda uandaji, namna ya kuipima na hydrometer.
matumizi ya sodium silicate na matokeo yake kwenye sabuni. Baada ya hapo basi utaweza kuanza kujifunza hatua zingine kama za ukataji na kadhalika. Karibu sana kwenye Almasi TV. Ni vizuri ukasubscribe kama utapenda kesho tena utukute tunaendelea na kuupload video zetu. Kwa hiyo karibu, unaweza ukatuandikia pia maoni chini ya video hii. Zaidi ya yote, maoni ambayo tutayasoma haraka zaidi ni yale ambayo utatutext au utatumia SMS kupitia WhatsApp 0675080397. Ni Mwalimu Almasi. Lakini pia kuna kitabu cha ujasiriamali ni ajira. Kwa wewe ambao unaanza, hakikisha kwamba haukwami kwa namna yoyote ile. Karibu sana, tunakualika kwenye ujasiriamali. Kwa baada ya kukata hii miche kisha kamilika, utaamua kama miche yako itabaki kuwa miche vizuri, utapiga muhuri zeni utafungasha. Kama utataka iwe vipande, baada ya kupiga muhuri basi utakata vipande vyako na kufungasha kupeleka sokoni.